Kamili ni Joseph Asamba, nikiwa Secretary General wa vijana Tujue Gava Two Term Network, ambapo tunaambia Wakenya ya kwamba
Upload. Kwani kampeni bwana, usiongee. Oya, oya, bwana supu, bwana supu nyamaza.
vuguvugu la vijana Tujue Gava liko waziwazi kwa kila mtu. Unaweza join at any time, at any moment you want. Asante sana Mr. Speaker. Niingie kwa mada. Mr. Speaker, imekuwa ni ukumbafu ya hali ya juu. Wanaume wamezaliwa wako na ndevu, ati kila wakati ni kuzungumzia Mama Gladys Wanga. Na nimesema hii kitu mara mingi sana. Yaani mwanaume kamili umezaliwa umevaa longi, umemea nywele kwa mdomo na kwa makwapa, alafu kila wakati ukikuja kwa media unalalamika ati Gladys Wanga anataka kukuchapa, ati Gladys Wanga anataka akufukuze, na wewe ni mwanaume.
Mpaka pale.
Ni aibu, ni aibu kubwa sana Kenya hii.
Shanzi sana.
Wanaume munaweka press conference kulalamikia mwanamke anataka kuwachapa. Mimi nilikuwa natarajia mwanamke aweke press conference kwamba Orengo wanakuja Homa Bay kunichapa. Lakini wewe mwanamume unasema tulikuwa tunataka tuingie Homa Bay, Gladys Wanga lakini Gladys Wanga naye ni simba bwana. Wewe mwanamke ni simba. Yaani hata hajaongea, ameangalia tu bwana. Kelele nduru kwa media, kwa press, na hakuna kitu kingine wanasema Wanga hata kutuchapa. Wanga amepanga goons, Wanga amepanga. My friends, huyu Gladys Wanga bwana, si atakuwa queen wa Nyanza mzima. Hata mtu mwenye anataka anifuate saa hii kuongea hapa, ataongelea Gladys Wanga.
Ongelea Waluhya bwana.
Unasikia Gladys Wanga anataka kunichapa. Hata mtu mzuri mzuri tu kama huyu.
You are very wise. You are very wise.
Gladys Wanga anataka kunichapa.
You are very wise.
Kwani nyinyi Wajaluo mmeharibika aje?
Ongelea Waluhya.
Ati Gladys Wanga anataka kunipiga. Kila siku ati Gladys Wanga anataka kunichapa. My friends, nyinyi Gladys Wanga alisema ya kwamba watu walinda mwananchi kujeni Homa Bay. Akasema ndio hiyo kujeni. Tena mmeiogopa. Gladys Wanga alisema ya kwamba hawa watu ni watu wetu. Hiyo yote ni ODM. Endeni Homa Bay. Na mimi nilisema hivi. Linda Mwananchi, it is not a political movement. Hiyo ni crusade kama hiyo iko hapa hiyo. Hao watu wakishakuja kufanya crusade yao wako na shida gani? Alafu uchukue sadaka kidogo kidogo, watakuja na ndoo. Mtawaona watakuwa na ndoo kama nadanganya. Wakuje wasanye sadaka hivi hivi hivi, alafu sadaka ya Homa Bay wapatie Pauline Njoroge aenda ahesabie pale pale Kiambu.
Marikiti.
Sadaka ya Homa Bay.
Marikiti.
Alafu hiyo ni crusade, iko na pastor, iko na youth leader, iko na shemasi, Orengo mwenyewe ni shemasi. Muachane na hao watu, si watu wa kutisha watu wa kisiasa. My friends, unajua Sifuna akienda mkutano, Sifuna amewekwa kama puppet. Sifuna ameambiwa ya kwamba target ukienda kwa rally tunataka 300,000. Wakati walikuwa Western walisumbua kijana yetu sana, na sisi tunasikia uchungu, tumegundua Sifuna is under siege, ananyongwa.
Hata siege.
Wanamwambia ukienda kila rally tunataka 500,000. Sifuna akakuja kwa soko ya kwetu pale Shinyalu, akatembeza ndoo kwa watu, ndoo hiyo ndoo wakamwekea 13,000. Pauline Njoroge akahesabia pale juu ya gari akamwambia hazijatosha. Wakapeleka Sifuna Lumakanda usiku kama hii bwana. Sifuna bado anaomba omba pesa kwa soko Lumakanda usiku. Pauline Njoroge, wachaneni na mtoto yetu, mnamtesa, muna masaji mtoto yetu na mnatuaibisha. Wachaneni na Edwin Sifuna akae free, akae na watu wao. Mr. Speaker, nikuja kwa mada hii ya Rigathi Gachagua anasema ati Kalonzo Musyoka ameenda State House. Niwaulize, nani aendangi State House? Si hata huyu Rigathi Gachagua line ya watu Ruto amesema kila mtu aendanga State House. Si hata nyinyi mnaendanga State House. Watu wa Nairobi wanaenda State House. Juzi masoja wameenda State House. Wakati mwingine watu wa Catholic wanaenda State House. Kalonzo akaenda State House kuna makosa gani? Si hata yeye anahitaji pesa. Si Kalonzo anahitaji hata yeye asangwenye. Si Kalonzo, wewe Rigathi Gachagua unataka Kalonzo achukue ndoo kama Sifuna tena aende atembee kwa soko? Si aende hapo Ruto ampatie pesa hata na yeye afanyie kitu yake. Kalonzo amezeeka. Kalonzo si mtu wa kupecheza siasa saa hii. Kalonzo akaenda State House, wewe Rigathi Gachagua umekuwa State House na Ruto. Ukasema utaweka mitego pale State House. Hiyo mtego siweka basi tego Kalonzo ishike.
Ulikuwa tuambia pale State House nimeweka mitego hivi ishike Raila. Raila hayuko. Hizo mitego siishike Kalonzo. Wachana Kalonzo Musyoka akiamua kwenda State House. Wachana yeye. Ni freedom yake. Mr. Speaker, nikimalizia. Ati Rigathi Gachagua anasema mtu yeyote akitoka UDA akienda kwa DCP ati hawatamkubalia kumpatia direct ticket. Nataka niulize Rigathi Gachagua, nani mwenye ako DCP saa hii ainue mkono mwenye si mtu wa UDA? Including Rigathi Gachagua mwenyewe alitoka UDA. So wewe unataka kunyime nani ticket? Kama ni Methu ametoka UDA. Kama ni Malala ametoka UDA. Kama ni Gachagua ametoka UDA. Kama ni Nyuto ametoka UDA. Hakuna mtu hajatoka UDA. So your threats is very useless before the public.
Hata hiyo party imetoka UDA.
Hata hii chama hii ni yetu. Hii chama ya DCP tunachukua. Usifikiri hii chama ni ya Gachagua. Hizi vitu zote hii yote ni UDA. So usiseme ati una threaten mtu ati mtu amekitoka UDA kuja hapa, hutampea ticket. Ticket gani uko nayo yenye si ya UDA? Hao watu wote ni UDA, kama si UDA waende parliament wasimame hapo wajitoe UDA tuone, including yourself. Therefore, hizi vitisho ndogo ndogo hizi dictate watu wa Central. Lakini Kenya tushaona who is Rigathi Gachagua na utaenda nyumbani. Asanteni sana.